Tuelekee Vihiga. Polisi katika kaunti ya Vihiga wanawasaka washukiwa watatu waliofanikiwa kutoroka baada ya gari walilokuwa wakitumia kusafirisha bangi kutoka kaunti ya Busia kuelekea kaunti ya Nakuru kuzuiwa katika vizuizi vya polisi barabara kuu ya Kakamega Kisumu. Mshukiwa mmoja anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Chavakali ambaye tayari anasaidia polisi kwa uchunguzi zaidi. Kulingana na kamanda wa polisi kaunti ya Vihiga Peter Katam, mshukiwa John Ouma Were wa miaka 28 alifanikiwa kunaswa, wengine watatu wakitorokea mafichoni, huku bangi iliyokadiriwa kuwa ya thamani ya kima cha shilingi milioni 3.6 ikishikwa pamoja na kemikali aina ya ethanol lita 20.
Na hivi leo asubuhi mwendo wa saa 11 kuelekea saa 12, officers wetu ambao walikuwa patrol katika sehemu hii waliweza kuona gari ambaye walisuspect ya kwamba ilikuwa inabeba madawa za kulevya, na vile vile tulikuwa tumepata information kutoka kwa a Good Samaritan ya kwamba hilo gari litaonekana area hii, ndiposa officers wali kazana na waka kimbiza hiyo gari vile ilikataa kusimama for about 200 meters, ndiposa wakaikaribia gari. Iliposimama, occupants watatu waliweza kutoroka, lakini tuliweza kushika mmoja ambaye ametupatia information kuhusu ni nini walikuwa wamebeba.
Kutoka kule Chavakali nataka tupate pumziko fupi. Tukirudi tutakuja kuangazia masuala ya jamii za wachache na waliotengwa. Je, nafasi yao katika taifa hili la Kenya ni ipi na vipi ambapo sera zao zinaweza kuboreshwa kuhakikisha kwamba maendeleo pia yanaweza kuwafikia? Ukifahamu kwamba Rais William Ruto ameweza kutenga kitengo maalum cha kuweza kushughulikia jamii za wachache na waliotengwa. Tutakuja kuyafahamu hayo katika dakika zisizokuwa nyingi tu. Salia hapo hapo.